Zawadi hii ambayo ametupa, tumeuanza mwaka, tumeshinda mechi yetu ya leo. Azma yetu ni kwenda robo fainali, azma yetu ni kwenda, tutaqualify hapa hapa kwa Mkapa. Nishukuru sana wizara kwa kazi kubwa mnayofanya. Leo tumecheza kwenye uwanja huu ambao serikali kupitia wizara imeuweka katika hadhi nzuri. Tunawashukuru sana na tufikishieni salamu kwa Mheshimiwa Rais. Hawezi kutengeneza infrastructure nzuri alafu tukakosa matokeo. Tutashinda kila mechi. Niwapongeze wachezaji wetu wanaowakilishwa na assistant captain Dickson Job, Mudathir Yahya kwa niaba ya wachezaji wote, nao wamepokea mzigo wao hapa hapa. Tunawashukuru sana. Tutakwenda Mauritania kwenda kuipeperusha Young Africans na tutarudi hapa kwa ajili ya qualification.
Ala, kumbe mzigo bado unaendelea.
5 kwenye makundi. Kwa hiyo 15 milioni
Zimeenda kwa Young Africans. Na wanasema wenyewe wataqualify hapa hapa. Ahadi nzito hiyo. Malizia sali jambo lako.
Ami jambo langu ni kwa upande wana wa waamuzi. Kwa upande wa waamuzi.
Waamuzi tena.
Kwa nini Mwanaidi tumekuwa tukikaa kwenye vipaza hivi tukiongea sana makosa ya kibinadamu? Lakini umeona waamuzi wa CAF. Umeona jinsi ambavyo wanaweza kuhandle mchezo. Nasri umeona. Yaani angalia tunakaa tunachambua mchezo, tumeongelea makosa ya binadamu hata mara moja. Ukiangalia katika ligi yote CAF Champions League, yaani unaweza katika 100% ni 85 mpaka 90 unaona ni ubora wa waamuzi. Hizi 10 ni era ndogo ndogo ambazo hazinaga mashiko makubwa sana. Na bado hakuna VAR mpaka hivi sasa. Lakini kwetu huku ni makosa ya kibinadamu muda wote, tumekuwa na kichaka hicho. No, wale binadamu wale wanasoma kozi hizo hizo, wanafundishwa na wakufunzi hao hao. Na sidhani kama kuna kozi mpya ambayo ipo CAF alafu huku haijaletwa huku ya marefa. Ni hao hao. Kwa hiyo mwisho wa siku tukae tuangalie haya mashindano. Tunasifia vilabu vyetu vinafanya vizuri huko, vinacheza kwa nguvu, wana improve kila siku. Lakini kwenye eneo la waamuzi nao at least basi wachukue baadhi ya vitu. Kuna matukio, mfano tukio la penalty lile
Boka.
la Boka. Ni matukio ambayo kwenye ligi yetu tumeona na watu amka twende. Unakumbuka tukio la Blanco
Blanco na wale
na Mashujaa ilikuwa nadhani.
Blanco na Mashujaa kule Kigoma.
Yes, Kigoma. Vile vile mtu hajaugusa mpira, amemcheza mtu, tunaamka tunaondoka. Haya, umeona tukio la goli la Aziz Ki. Kibongo bongo ni offside fresh tu. Unakumbuka?
Ah, kawaida ya.
Yaani unaona kabisa ni kwamba, lakini angalia ili jinsi ambavyo ilikuwa tight na bado mwamuzi amefanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo mimi rai yangu ni tusikimbilie kwenye kichaka cha makosa ya kibinadamu.
Yeah.
Hao pia hawana VAR na wanafanya kazi yao nzuri. Kikubwa ni kuongeza umakini. Ligi yetu ni kubwa, tuipe hadhi yake.
Sawa.
Kivumbi Extra.
Yaani wewe kila unachoamini mimi nikifanya, Yanga yangu huwa inashinda. Fanya.
Au nikakufanyie massage.
Mimi nakataa. Mimi nakataa. Sitaki kuongea saa hizi.